Alhamdulillah, kwanza inaleta kitu mbili, inaweka sawa, kuunganisha kitu mbili, mimi sikubali na sheria haikubali.
Mm.
Mamangu mimi na mke wangu kumlenga kidogo hivi sio sahihi kisheria.
Mm.
Huyu ni mzazi wangu na huyu mke wangu. Mzazi wangu maana yake mimi automatic mzazi wa mke wangu, simuelewi?
Naam.
Na mzazi wa mke wangu automatic mimi ni mzazi wangu. Sasa mimi kwao nani mtoto, nani mtoto. Sasa uweze kuunganisha mtoto na mzazi kwa kwanza ni kosa kisheria. Simuelewa vizuri hapo?
Naam.
Unalengisha mara nyingine unaweka sawa kitu inaendana na hadhi na nafasi na nini. Hii hadhi yao tofauti. Hata kama wazazi wengine ni korofi, wataka nini sawa, lakini mzazi tabaki ni mzazi, heshima yake lazima apewe. Na kama amekosea lazima watu inaenda na yeye umri, ndugu zake amwambie kosa lake.
Mm. Mm.
Usiona vizuri?
Naam.
Hii ya kwanza. Ya pili, sheria imeweka wazi mwanaume, mimi naamini mwanaume yote mke wake na mamake wanagombana, yeye ni dhaifu. Na connection baina ya mke wake na mzazi wake ni yeye. Yeye ameshinda kujua kila mtu ana mipaka yake, asivuke mipaka yake. Huyu dhaifu amekoroga madawa hapa, wanasema vijana, si unajua kakoroga madawa, si unajua itemeka, wanasema hivi.
Eh.
Sasa huyu hajajua, mtaka mke wako mpangie, bwana wewe mke wangu, haki yako kwangu ni 1 2 3 4 5, na mimi haki yako kwako ni hivi, mpaka yako hapo sivuki. Na mzazi abaki na sehemu yake, mipaka yake, asiingilie mambo ya mke wake na mtoto wake.
Mm.
Na huyu mke wangu asiingilie mambo familia yangu na mamangu na babangu. Yeye angalia watoto wake na mimi tu, asivuke mipaka, asiruke. Shida watu wanarukiana, huyu mwanamke hajui mipaka yake, anavuka tu. Leo kwenda Kenya hapo huwezi kuvuka border mpaka una mgongee in out, sio?
Ndio.
Si wewe vipi unaingia mipaka mtu mwingine ambayo huna ruksa? Ni kosa. Unasikia mara nyingine mama mzazi anavuruga, hajui. Mara nyingine kaza mwanamke mwenyewe ni mkorofi. Mara nyingine utasikia mama ni mkorofi. Hii itakuja wote. Na unasikia mara nyingine watu wawili wote mkorofi.
Mm.
Huyu katikati sasa ataumia hapa. Itakuwa kama miti ambayo wewe umechoma hapa moto, hapa moto.
Imeshambuliwa.
Unashambulia mbele. Yeye ni dhaifu. Sasa sheria inasema Waislamu, wazazi ana haki, sheria imempa ruhusa kuingilia ndoa ya mtoto wao kati unaona nyumba yake haiko sawa,
Mm.
angalia kurekebisha, kusuluhisha.
Naam.
Sio wazazi upande wa mume tu, upande wote, mwanamke na mwanaume. Allah anasema hivi katika Qur'an, wa in khiftum fa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakam min ahlihi wa hakam min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma.
Mm.
Mungu anaongea na watu wamezunguka yu familia huyu, yani wazazi wa na watu wa mwanamke na watu wa mwanaume. Mungu anaongea naye, kama hizi familia hii itasambaratika, kuna ugomvi baina yao, yumba kabla hajasambaratika, ingieni haraka, pande wote aingie haraka kutafuta solution au sulh. Sema ingieni haraka, kama hao pande mbili wote wanataka nia sulh, Mungu anasema sulh itapatikana.
Mm.
Elewa vizuri. Lakini kawaida mwanamke, wazazi ghalib anaweza kumwambia mtoto wake kama taka dua zangu, acha mke wako, kama hajaacha atapata laana. Hii mada nyingine sasa, tumehama mada nyingine.
Naam.
Jawabu kifupi, kama mamangu Ananiambia mimi acha mke wako au nakulani. Naangalia kama mamangu anamchukia mke wangu au hataki mke wangu kwa kitu ya msingi inahusiana na dini, hana tabia nzuri, mwanamke hayuko, sio munasaba na mimi. Anamchukia mwanamke sio binafsi mamangu, anamchukia kwa ajili ya maslaha yangu, na kaletea ushahidi wazi. Mke wako anaongea na simu watu wa usiku ajabu, watu mke wako anafanya hivi, anatoka yeye hivi wakati wewe hayupo, anatoka yani haivaa hijabu mke wako, yani mambo kama hivi
Ya msingi.
msingi. Au sisi tunaenda kwako nyumbani, wewe hupo, apike chakula, anaingia chumbani, hataki watu, ananuna, hamkaribishi watu, hatuheshimu sisi, tuvunjie heshima sisi. Yani mambo kama hivi, kitu ambacho kimsingi haba lazima mzazi amtii mtoto, lazima amtii mzazi. Ushahidi Ibrahim alayhi salam wakati amekuja Makka, mkuta mke wa Ismail, na Ismail alikuwa haipo, anawinda. Kamuuliza akamwambia, hajamwambia mimi babake Ismail, Nabii Ibrahim hajasema. Mume yuko hapa, sema kasafiri yuko anawinda. Haya, bibi halisema hali yetu mbaya, sisi tu dhaifu, maisha yetu ngumu nini. Sasa basi msalimie mume wako, mwambie hii ya mlango ile sidani kizingine hii abadilishe.
Kizingine.
Yeye hajui. Yeye nabii huyo kaja kahisi babake kaja. Sema ni ulikuwa babangu, maana wewe nikupe talaka. Na vile vile mwanamke anatakiwa yeye mume wake ambe akiba, sio yeye haangalii, hamhurumii mume, matumizi atumia ovyo, sio nzuri. Kama anapika mfano chapati 10 nyumbani, yeye anapika 20, mwingine anatuma kwa siri siri kwa wazazi wake. Huwezi kutoa mwanamke kitu katika nyumbani mali ya mume bila ruhusa yake, ni haramu. Yani anajali watu wake nje bila kujua. Mwanamke kama hivi, mama yako amegundua mwanamke huyu hana akiba, hamhurumii mume wangu, anachezea kila kitu, anachezea hivi, hana uchungu ya mali mume wangu. Kumwambia acha, lazima amsikilize. Manake mama anamchukia mwanamke sio binafsi, kwa maslaha ya mume. Maana huyu mwanamke analalamika. Ismail kamacha. Mara pili Ismail kaja, mwanamke akasema sisi tuna maisha nzuri sana, bora kuliko watu wengi. Asema huyu kaa naye. Angalau huyu Nabii Ibrahim ni nabii, sio mimi na wewe. Huyu nabii Allah kaamba pawa wengine, ni nabii anapata wahi, lakini sio mimi na wewe. Lakini yuko hadithi Abu Darda. Abu Darda radhiallahu anhu kamuona mtu amehuzunika, anasema vipi? Anasema mamangu anasema mimi nimeacha mke wangu na mimi siwezi kuacha mke wangu, nifanyeje? Sasa mimi nakwambia acha mke wako. Nasikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kama nataka mtu apate mlango ya pepo katikati, sehemu ya yani nzuri au VIP, amtii mamake, pepo yuko chini ya mguu wake. Acha mke wako. Kisa hii wakati ulama wanasherehesha hadithi wanasema ilikuwa mwanamke huyu mamake amemchukia kwa kitu ya msingi, sio kitu ovyo. Kifupi, wazazi utamtii kama anamtoa mke wake dosari ambayo sio binafsi anamchukia, kitu ambaye kama nimetaja hapa ambayo ni sio maslaha ya mume, yani sio mwanamke ya future yake, sio maana vizuri, kwa tabia yake, akhlaq yake sio kidini, sio nzuri. Washagundua wazazi, na wazazi hawana chuki binafsi mwanamke hii. Lakini kabla hapa atakia wazazi kabla hajachukua maamuzi mtoto wao waambie acha mwanamke, mpe talaka kwanza, akae na binti ampe nasaha peke yao, binti yetu badilika hii, acha hii, lazima ampe nasaha. Kama unaona habadiliki huyu, sasa takiwa amtii mzazi, maana mzazi amechukia huyu mke wake kwa maslaha yake yeye kidini au maslaha yake ya future yake yeye. Ama mimi mke wako namchukia tu na ile wivu ya kina mama tu, ugomvi wa kina mama tu, hana kitu msingi, Mwanaume asimache, amchukue mke wake, amsamaha mamake, ti mamangu, ni mamangu, amkemee mbele yake, lakini aweke mbali wa mbali, asionane, akae na mke wake na mtii mama. Kama njia hii mama hana kitu ya msingi, umeelewa vizuri Ghalib?
Naam Sheikh.
Alafu na wewe umeona na mke wako hana shida, umeelewa vizuri? Kama mama hata amechukia hii laana hii hawezi kufika, maana hakuna kitu ya msingi. Sheria inasema hivi. Hii nimeongea sana, nataka niweke wazi.
Fahamu zaidi.
Naam.